Robo, wameishia mwaka kundi. Kwa hiyo Simba sisi ndani ya misimu 6 mfululizo tunasema mwaka robo ni halali yetu. Tuko robo sasa, tunaenda kuidhinisha kumletea Mama Samia Suluhu hapa kombe lake la shirikisho. Alafu baadaye mwakani tunaenda kuichukua klabu bingwa.
Jumamosi na Dodoma hapo matarajio ni yapi?
Hawajanyimba, hawajajivunja. Wana Simba hawataki hilo swala. Wamo tarehe hiyo hiyo au wamebadilisha?
Wana majeruhi wamepata ajali.
Hawajaumia bwana. Si wamesema hawajaumia bwana. Sisi tunataka, unajua hatutaki. Sisi tunatakiwa tumuumize huyo, tukammalizie kule nani mtani wangu Juma Ramadhani Mgunda, nikimmalizia Ruangwa na kuja hapa tena namsubiria lamba lamba. Hii Simba ya moto sasa hivi. Yule anayosema anakaa juu sasa hivi ndo anakwenda sasa kwenye pingili mbovu. Muda mrefu kwenye mechi zaidi ya 3 mfululizo mfululizo ataanza kupotea.
Wanasema mnacheza mechi zao. Wanasema mnacheza mechi zao.
Na wao wacheze mechi zetu. Au wao hawawezi? Sisi tunacheza mechi zao na wao wacheze zetu. Sasa tunakosea wapi? Sasa Muhindi kasema taruka itoke tokubijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Sasa wao wanashindwaje na wao kucheza mechi zetu?
Rudia kidogo hapo kwamba
Muhindi kasema taruka itoke tokubijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Kama sisi
kwamba mmechukua yao, mmecheza mechi zao na
ndo na wewe wao wacheze zetu. Ndo tunasema. Muhindi anakalika kabisa, anakwambia taruka itoke toko bijanu. Mtu akichukua chako na we iba chake.
MZARAMO, leo umemchangia Ladack Chasambi. Nao Young Africans jana walitangaza kumchangia Ladack Chasambi. Imekuwaje?
Sasa walikuwa wapi? Maana tumesubiria wamchangie na msemaji wetu alisema atapokea. Lakini kwenye kupokea tena hamna, walitayarisha keki. Ile keki tena hata sijui kala nani. Nikawaona msemaji wao Alikamwe anakimbia. Alafu nyinyi hamsemi, unajua waandishi. Tunakutegemeeni kuwa wa kweli. Jana nimeona wakati Engineer Hersi, rais wa Yanga, anakwenda hivi, basi nikaiona kamera moja inapelekwa ikapigwa teke pep, na mkono pep, ikabutuliwa. Baadaye nikaangalia Arafat Ali, nikamuona naye anakwenda, wale waandishi wakafukuzwa. Kwa hiyo kumbe wakishinda ndo mnaojiana nao, wakifungwa kuojiana hakuna. Ndo maana wanapiga watu.
Hata nyie mnakimbiaga.
Wapi umetuona tunakimbia? Ushamuona mzee wa mipasi milioni Kisugu Ali Mikoi MZARAMO wa Simba anakimbia? Sie unadhania sie kama ngariba. Unajua ukiwa na kikosi kizuri basi huwezi kufanya hiyo. Ndio maana watu wanawaambia watoto wao kila siku. Ukiliona daftari zito basi utabeba mfuko wa simenti. Ndo wao.
Tukutane Jumamosi.
Inshallah kwa baraka zake.
Yanga kumshinda Messi, ana high quality uwanjani. Sisi tumemkosea si ule mtoto. Jamani tumuombeni wote msamaha jamani Chasambi. Aliyomsema Chasambi wote waombe msamaha. Mtapata laana ya Mungu. Moto mtachomwa moto nyinyi. Ona msemaji Chasambi. Laana, haya ndugu zetu wakawa wanakuja wachai, wana wachai wana. Sio wametokea wapi wachai wanakuja kuanga hapo uwanjani. Sisi tunataka kucheza mechi wanakuja kuanga kufanya mazoezi. Sisi hatuogopi chochote. Umoja wa matajiri umekaa chini, wanataka Simba ichukue ubingwa. Nisikilizeni, hiki kitu msokijua labda nikufungueni. Simba ni timu ya matajiri kutoka Tanzania, ndio matajiri waliungana kuiunda Simba Sports Club. Kikao cha kwanza cha Simba kilifanyika Misri kuifufua, kuiunda Simba Sports Club. Visima vya mafuta vimekaa hapa tu wanaiunda Simba. Tofauti na wenzetu, kikao chao cha kwanza kimefanyika Kariakoo kwa wanyoka hawa. Yanga ni timu ya wanyoka hawa. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua.
Unasema?
Do you understand?
Unasema sijakuelewa.
Do you understand? Do you understand? Okay, no problem, no problem, no problem. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Tuseme wote kwa pamoja. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Tunawatania, hatuwasemi tunawatania. Wao wametutania, wameandika nyuma Chasambi na sisi tuna haki ya kuwatania. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua jana kule JKT. Yanga ni timu inahujumu ligi kuu. Tumewashtakia sisi. Sikiliza, tumewashtakia sisi hapa JKT kwa sababu JKT ni jeshi la kulinda ulinzi. Jamani JKT kuna timu inahujumu ligi kuu. Wanashindaje uwanja wao magoli 6? Nikafanya kitaalamu analyze. Kuna kitu kinaitwa analyze, explore analyze. Nikafanya mi research. Kwa nini Yanga uwanja ishinde goli 6 lakini ikienda ugenini au timu mechi yenye upinzani kupata goli moja anapata shida? Tukagundua kumbe Yanga kuna kitu anakifanya katika hizi mechi za hapa.
Kitu gani?
Ndio nikafanya upelelezi, nikaja kumsikiliza kocha wa Yanga, kuna kitu kakiongea kule Uarabuni. Unajua kaongea nini kocha wa Yanga?
Kaongea nini?
Interview yake ya kwanza anasema, kaulizwa kwa nini umeondoka Yanga? Akasema nimeondoka Yanga anashangaa. Mechi za ligi kuu nashinda goli 6 hadi 5, lakini klabu bingwa goli moja anakosa. Kwa nini? Nikaja kugundua kuna vitu anavifanya hawa kwenye mechi hizi za ligi kuu.
Vitu vipi?
Hivi vitu mnavijua nyinyi, hamjui mpira wa Tanzania, hamjui nyinyi.
Tuambie, mimi sivijui.
Wanatushtumu, wanatuzunguka mbuyu eti Simba inanunua marefa, inanunua marefa, sisi tununue marefa. Hivi inakujia akilini. Kama ile mechi ya juzi tulinunua marefa, tujapata goli la kwanza likakataliwa sisi. Mechi ya Simba na nani wale Fountain Gate. Simba tujaandika goli kipindi cha kwanza sisi likakataliwa. Kama refa tumemnunua Sangacha lile goli. Kwa hiyo ndugu zetu wanatumia siasa ili kutupumbaza sisi, tushagundua ujanja wao. Huu ubingwa ndio hawachukui tena na kileleni hatutoki, tupo juu. Tumepigwa super glue kule juu hivi. Ka ga ga hatushuki.
Sasa kama mmejua ujanja wao, wao wanasema kwamba wanachoomba wao nyie mshinde mechi zenu na wao washinde mechi zao, ila mkikutana tu wanachukua pointi 3.
Wewe hebu nikuulize swali moja. Swali rahisi tu.
Wauliza wao.
Ah, sana wauliza. Tarehe ngapi? Tarehe 8. Wanatufunga kwa sababu raundi ya kwanza wamefanya nini? Wametufunga.
Yaani kawaida.
Tafsiri yao matokeo yanajifanya nini? Yanajirudia, si ndio? Tafsiri yao kwa sababu raundi ya kwanza alitufunga, kwa hiyo raundi ya pili atafanya nini? Watatufunga. Kama hivyo sio shida, mimi sijakataza tufunge.
Wao utakuwa kuachia.
Kama matokeo yanajirudia, watapoteza pointi tena kwa Tabora, watapoteza pointi tena kwa Azam. Kama matokeo yanajirudia, lakini
Yaani wao matokeo yanajirudia wanapokutana na nyinyi tu.
kwa wengine hajirudii.
Kwingine
Kama kwingine hajirudii na sisi kwetu hawezi kujirudia, hawezi kutufunga sisi tarehe 8. Kama kwingine hajirudii, kama anajirudia atatufunga sisi. Tabora atakutana naye na Azam atakutana naye tena.
yaani huko kote yeye anasema huko kote sawa.
Vile vile.
Yeye anachotaka akufunge tu.
Sikiliza, tuache siasa, the return of champion. Sisi tumerudi wenyewe. Mabingwa ndio tumerudi na tunaotaka kweli ubingwa. Alafu sikiliza. Sikilizeni Yanga, msikilize kitu. Sisi ubaya tushautoa, tumebakia na ubaya tu katika mioyo yetu. Mwana Simba tu tumebaki na ubaya, hatucheki na mtu sisi.
Bwela upo tena.
Hatuna ubaya, tuna ubaya peke yake. Yaani ukimkuta mwana Simba tunakufanyia umafia huu msimu. Hatucheki na mtu, hatufichi.
Jana ametoka draw jana, wanasema kwamba mmefanya ubaya.
Mimi nimeenda mimi kule, tumeenda kubloku. Sisi tumeenda kubloku.
Mmefanyaje jana?
Kila mtu acheze mechi za mwenzake. Tushabadilisha sasa hivi. Kila mtu acheze mechi za mwenzake.
Kwa sasa mnacheza michezo yako.
Kila ndio hatufichi.
Mandala nasikia kule
Tunataka mechi zao sisi. Ubaya ubaya, the bad is back. Unstoppable.
Mandala nasikia kule mmechomeka vijiti JKT.
Sisi wafanye wanavyofanya wao, sisi tunachotaka sisi ubingwa. Ili uwe bingwa lazima Yanga afanye vibaya. Ili afanye vibaya yake una block. Unaelewa neno kublock? Una block, no way. No way, hamna kupita. Ndio kazi tunaifanya sisi. Tuliwaruhusu jana waje wa block mechi yetu. Swali hili wanakuja kublock. Wamefanya nini? Wao block Simba, wewe Simba uiblock. Sisi tuamue ublock, sio sisi tunabadilisha majina. Sio sisi. The return of champion. Sisi tuna zamana ya nchi, tuna vibali ya nchi nzima hii kuibeba Tanzania.
Sasa mwezi huu shirikisho la soka barani Afrika CAF Champions League na CAF Confederation Cup watakwenda kupanga timu katika hatua ya robo finali.
Sisi hapa.
Wewe kama shabiki wa Simba, timu yako ipo inacheza robo finali. Unafikiri timu gani ambayo wewe mwenyewe ukiangalia mkutana nayo itakuwa changamoto, itazuia kusonga mbele katika hatua inayofuata?
Sawa, kitu vizuri. Uzuri wa Simba hii, sisi hatuangalii mechi au next match. Sisi tunachofanya tunajua tu mechi inayofuata tunaenda kucheza, tuna mechi tunakuja kujulia uwanjani.
Naangalia nini?
Kwa hata sasa tukija uwanjani tukikuta Bayern sawa, Manchester sawa, Manchester City sawa, Liverpool sawa, Yanga wote tumkute si uwanjani.
Zamalek ya Al Masry ya.
Hatuangalii sisi mbele anakuja nani. Sisi tunachoangalia pitch uwanjani, the directing football bas.
Kwa hiyo hamna mnayemhofia.
Hatumwangalii mtu si sisi hatumhofii, tumhofie nani sisi? Tumhofie si nani? Wewe nani kumhofia?
Waarabu wamehofia.
Wewe msikiliza. Tumhofie nani sisi?
Waarabu wamehofia.
Yupi Mwarabu gani? Yupi?
Waarabu wa
Mwarabu nani? Kama kafa National Yari basi tumuogope nani? Leteni Man City.
Kwa hiyo una maana kwamba mtasonga mbele.
Leta hapa Man City. Bayern, lete Bayern. Mwarabu nani? Lete Bayern hapa uone. Nilete ije kwa Mkapa Bayern hapa uone. Afu sisi tunachokifanya. Sisi ndio Simba Sports Club, the return of champion. Never die. Sisi hapa. Sisi nani ana